So that's provided an opportunity, and I know this government has put a lot of investment in education, the teachers, the education infrastructure that make the students, make the young people to get to go to school. Of course, there are some challenges. There are some challenges, but I think that Rome is not built in one day. This country, this government is making a lot of efforts, and we are seeing that we believe that they can make better, make the school better, make the education better. And girl students are the vulnerable one that needs special attention. Me, not only ambassador, but I'm a lady. I'm a mother and a daughter as well. So I think that to help the girl means we can help the three generations. Girl himself, girl herself, girl's mother, and the girls maybe you in the future you will be the mother. You will have your children. So this is three benefit, three generations. So that's why the embassy, we want to use our, although it's limited, use our utmost, our resources to help girls, to help girls.
Nafahamu na naelewa umuhimu mkubwa wa pale unapokuwa kwenye siku zako, unapokuwa kwenye hedhi, ujisikie uko vizuri, uko msafi, uko salama, ili uweze kusoma bila kuwa na changamoto zozote zingine. Na ndiyo maana tukaja na mradi huu wa kuona namna gani tutawezesha watoto wa kike wa sekondari za vijijini kuweza kupata msaada wa taulo za kike kwa kipindi cha mwaka mzima. Mmenielewa? Kwa maana hiyo ni kwamba mwaka kesho ambao mtakuwa mnaingia form 2 na form 4 ambao ndo nyinyi hapa, mtakuwa mna taulo za kike za kuwatosha kwa kipindi cha mwaka wote.
Pia imetusaidia hata kwa wale ambao walikuwa hawana elimu ya pads, kwamba alikuwa hajui pads, alikuwa hajui umuhimu wa kutumia pads, alikuwa hajui hata pads zilivyo. Lakini kwa sasa mnavyotupatia wote, kila mmoja anajua na atajali masomo yake, kwa sababu usafi mbali na nidhamu, elimu mbali na nidhamu inaambatana na usafi wa mwanafunzi. Kingine, mtoto wa kike anahitaji kuwa na afya njema pale ambapo anakuwa anajisomea. Kwa hiyo hata magonjwa yale ambayo yanasababishwa na uchafu wa hedhi kwa mtoto wa kike, kwa hiyo hizi pads zitatusaidia kusave na wanafunzi wote watakuwa na afya njema.